Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna watu kama wawili nimewataja katika, wameingia katika msemo wa jumla. Kuna mkuu wa kitengo cha msaada wa kisheria, lakini kuna yule daktari wa Mirembe. Niliposikia neno Mirembe nilimkumbuka mmoja katika makatibu wetu waliokuwa makao makuu. Ilikuwa ukimtania au mtu akimsumbua anamwambia, wewe unanisumbua, wewe hujui nini? Kitanda changu bado kiko Mirembe kule. Mimi nichukue nafasi hii ndugu zangu kwa mapenzi makubwa katika kuja kuwasilisha mpango mkakati wa idara ya elimu katika mahakama ya kadhi kama ilivyozungumzwa na naibu chifu kadhi na kama maelezo ya utangulizi yaliyohudhurishwa na kuwasilishwa na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Halmashauri Kuu Sheikh Khamis Mataka, na kama ilivyoshereheshwa vizuri na Sheikh wa mkoa, na kama ilivyopambanuliwa mambo ya sheria na kadhi wa mkoa wa Dodoma. Maelezo yao yote kwa ujumla yamenifanya nisiwe na maneno mengi, na hasa tukichunga kwamba wakati pia huniruhusu. Mimi nataka nipate saa moja nzima, lakini hizi dakika 10, dakika 10 za mtu mwenye kufasiri aya tu zilizosomwa, lakini kwa mimi nataka nipate saa moja nzima, na hasa katika jambo hili. Lakini namshukuru naibu chifu kadhi kwa maelezo mazuri, na namshukuru Sheikh Mataka, amezungumza sana, tumeelewa sana, na Sheikh wa mkoa akazungumza vizuri, na kadhi wetu wa mkoa akazungumza vizuri. Ninachotaka kuwaeleza ni kwamba waliozungumza wote hawa wamezungumza kwa niaba yangu, yale waliozungumza ndio yangu, ndio maana wakawa wametabahar katika kuzungumza kiasi hichi. Niieleze jamii kwamba hatuna utaratibu wa kumchagua kadhi, iwe ni wa mkoa, wa wilaya, wa haluma jarra, kisha tukampeleka mtu ambaye hakusoma. Swala hilo hatuna. Sisi wenyewe ni walimu, tunasomesha siku zote kwa miaka mingi. Hatuwezi kuwa na ujinga wa kumpeleka mtu asiyejua jambo ende akafanya jambo asilolijua, na jambo lenyewe ni jambo la sheria, na sheria ndio Uislamu. Tupeleke mtu ende akaharibu. Ndio maana kwa uchache sana amesimama kadhi, nadhani mmeona aliyoyazungumza. Na kitabu hiki Al-Masail Al-Muntakhaba kiko katika syllabus za watu wote wa Shamsia kusomeshwa, na hata katika Darul Maarif kinasomeshwa. Nadhani hata mimi mwenyewe juzi ya mwisho nimeimaliza juzi kuwasomesha watu kule. Kwa hiyo tunateua mashehe wenye kuelewa na sisi turidhike nao, na tusifuate maneno ya watu kwamba wateuliwa watu wasiojua na nini. Sisi tunafanyia interview watu bwana, na mimi namwachia chief kadhi awafanyie watu interview. Labda nikupeni mfano mmoja tu. Kulikuwa na mgogoro maeneo ya mkoa fulani, hatutaki kuutaja, wakati ya shekhe wa mkoa na mwingine kasoma nje Yemen, ambaye anaona anastahiki zaidi kuliko yule. Yule aliyesoma pale ni amesoma Tamta tu hapa hapa Tanzania, Tanga kule, Madrasa Shamsia. Huyu mwingine kasoma na Yemen pia. Sasa kwa kule kusoma Yemen akaona yeye ndio angestahili zaidi kuwa shekhe mkoa. Nikamwambia msilete magombano katika mkoa. Sisi tunataka watu utulivu, amani, mshirikiane mashehe, muendeshe Uislamu, ndio mategemeo yetu sisi, sigombane. Sasa ya dhana usimu. Nyinyi Endeleeni kuwahudumia Waislamu. Lakini mimi nitafanya kitu kimoja. Wewe tutakupa ukadhi. Wewe tutakupa ukadhi. Huyu shekhe wa mkoa wewe mwache na shekhe wake wa mkoa aendelee kushughulikia. Si umesoma sana? Haya. Tutakupa ukadhi. Lakini hatukupi hivi hivi kwa sababu ya kwamba umesoma Yemen. Tutakufanyia interview. Kwa hiyo njoo siku fulani kwa ajili ya interview. Mimi nikakaa na Chief Kadhi katengeneza mambo ambayo ndio atakayokabiliana nayo katika interview. Alafu tukamwacha Chief Kadhi na mjumbe wa baraza la ulama mmoja wafanye interview, afu ataniletea habari yake yule bwana ili tuweze sasa nimteue kuwa kadhi wa mkoa. Basi akafanyiwa interview na Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi pamoja na wale wajumbe wa baraza la ulama juu ya ule taratibu ambao tumeipanga katika ile interview. Jasho limtoka pa kidole cha mwisho. Sasa baadaye sijaletewa ripoti, ndio yeye katoka kwenye chumba cha interview anakuja kwangu kuniaga. Ambia Mufti, nimetakiwa nipate, nimetakiwa nisipate. Nikamwambia kwani kuna nini? Ah, nimekutana mambo makubwa sana huko. Wameniuliza maswali magumu chini. Ba, wewe umegraduate bana, wewe mtu una degree. Unashindwaje na vitu kama hivyo bwana? Kabla basi wewe nenda bana, mimi sijapata ripoti, watakapokuja wataniambia. Akaja Mheshimiwa Chief Kadhi na manaibu wake pamoja na wajumbe wa baraza la ulama wengine, wakanieleza mashehe pale hakuna jambo. Hatuwezi kumpeleka mtu wa namna hiyo. Haya. Alafu useme tunamleta kazi tu hivi hivi hajui kitu. Hatuna mambo, nikupeni mfano mdogo tu huo. Utakuwa mmeelewa. Sio kwamba kila anayekwenda kusoma basi amejua kila kitu. Saa nyingine hakusoma mambo ya sheria. Imeeleweka? Labda alikuwa katika usulu din,
Au lugha
au lughatul arabia au namna hiyo.
qismu lugha tarjuma.
Atakuwa katika maeneo hayo, kwenye sheria huko hakuna. Sasa huwezi kumwambia atakuwa kasoma na anaeleweka kasoma kweli huko aliko, si kama hakusoma, lakini hakusoma haya tunayotaka sisi. Sallu ala alhabib. Kwa hiyo mmemwona kadhi wetu ametoa taarifa nzuri, ndio mfano wa makadhi. Lakini sio hilo tu, tuna masomo tumeyatayarisha sisi. Mimi mwenyewe na Chief Kadhi na nini tumekaa kutayarisha masomo kwamba silabasi hii ndio inamfaa mtu awe kadhi, ambayo masomo yenyewe yanasomeshwa. Na kuna mmoja ambaye tulipomuona apewe ukadhi lakini maalumati yake madogo, tulimwambia kaa hapa kiasi ya miezi mitatu. Akakaa kupigwa msasa kadha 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 kadha. Baada yake mambo haya ukadhi ana mambo mengi, hata lugha ya Kiarabu atakiwa ajue, sio ya kusema sema tu, lugha ya kujua alati zile na nini, ili asije akaboronga kwenye kuhukumu kwake. Kwa hiyo yote hayo yanafanywa kazi na yapo. Hili ni katika upande wa mahakama ya kadhi. Hata hawa mnaona kina Shekhe Ngeruko wote nao tunawapiga msasa vile vile kuwaweka sawa ili waweze kutuendeshea mahakama zetu za kadhi nchini. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusiana na makadhi tulionao. Hayo ni maelezo kwa ufupi. Lakini jingine nimshukuru naibu chief kadhi kwa kazi hii ya kunikefya kefya ili tuweze kuratibu mambo haya ya ukadhi. Na kwa kweli naweza nikampongeza kwa kuwa kanisaidia sana. Nilikuwa sijapata mtu wa kusukuma mambo, lakini alhamdulillah kwa sasa nimepata mtu wa kusukuma mambo, na ana uvivu, ana juhudi na ana mapenzi. Nadhani namuona masheikh wa mikoa wanashuhudia juhudi zake. Lakini nimshukuru vile vile shekhe wa mkoa na nimpongeze kwa kulipokea hili jambo na kuahidi hapa kwamba atalifanyia kazi. Lakini nimshukuru kadhi wa mkoa kwa kuonesha utayari katika kupokea hii document ya mpango mkakati wa idara ya elimu katika mahakama ya kadhi. Niwashukuru na nyinyi mashehe wa wilaya na walimu wa madaris pamoja na maimamu kwamba wote mmepokea na mmeitikia hapa kuwa tayari kufanyia kazi mpango huu. Huu ni mpango mzuri na muhimu, Kama mlivyoelezwa hapa umuhimu wake na Sheikh Hamis Mataka pamoja na naibu Sheikh Kadhi Sheikh Ngeruko. Kwa hiyo haja kubwa ni kuondosha hii hali tulionayo. Ni ukweli usiopingika katika neno ambalo limegusiwa hapa kwamba leo mke na mume wote hawana elimu ya dini, lakini hawana elimu hata ya lile swala la ndoa iliyofanyika. Maisha ya mke na mume hayajulikani, hukuku zaujaini hazijulikani kwamba ana haki gani mume anazijua, ana haki gani mke anazijua juu ya mumewe. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo darasa zake zitakuwa zitapangwa na zitaelezwa. Jana nilikuwa namueleza Sheikh Ngeruko, tulikuwa na mwakilishi wa naibu mufti wa Zanzibar, tuko pamoja pale. Nikanamwambia hawa wenzetu wa Zanzibar wametengeneza darasa, na mimi wamewahi kuniita nikenda siku hiyo kwenda kuliona darasa lao, akaniomba nizungumze kidogo kutoa darasa pale Zanzibar. Wameweka darasa maalumu, yani mke na mume kabla hawajaoana wanapelekwa katika darasa, wanafundishwa maelezo ya ndoa nini katika Uislamu, hutuba ile ina maana gani na ina nafasi gani, jambo la wajibu, jambo la sunna ikoje, na maisha yao wanaishi vipi, na wakigombana wakimbilie wapi. Ile darasa linafundisha. Sisi leo anafungishwa mtu ndoa kwa sheria ya Uislamu, na yuko shekhe amesimamia ile sheria pale mpaka ndoa inamalizika kufungwa pale, lakini wakigombana wale wanakimbilia mahakamani, sio kwenye ile sheria iliyowafungisha ndoa. Angalia kinyume chake hicho. Ile ile sheria iliyowafungisha ndoa ndio inatakiwa waikimbilie, wao hawaikimbilii, wanakimbilia mahakamani ambako kule hawakufungisha ndoa. Hapo ni alama iliyokuwa ya wazi kabisa kwamba hawa hawana elimu inayohusiana na swala hili la mke na mume, wanatakiwa kuishi vipi. Kwa hiyo ile hayatu zaujain ni kitu muhimu sana, ndio maana ikaonekana kufanyike mpango mkakati wa kutoa elimu kutoka katika mahakama ya kadhi. Hayo ndio makusudio makubwa katika kuondosha migogoro, watu kutokuelewana, talaka kuwa nyingi. Mwanamke anaweza kumkimbia tu mume akaenda zake Ulaya. Vipi? Asema mimi nilishamwacha yule. Nishamwacha, takuchezea bwana. Kirahisi rahisi tu hivi yani. Yani na yeye anaweza akaamua, alafu kujua kwamba haki ya talaka iko kwa nani. Hayo ni masala ya kiilmu. Nini haki ya talaka iko chini ya mkono wa nani? Khulu ni ipi na imewekwa kwa sababu gani? Nini hikma yake? Haya ni maswala yanatakiwa yaeleweke. Kuna unashuza, yani mtu kuwa asi kwa mumewe, anatakiwa iwe vipi? Maelezo yake. Kuna mambo ya sulh anatakiwa lazima yaeleweke. Kuna maisha ya ndani mle. Je, mke anayo nafasi ya kutumia kitu cha mumewe bila idhini yake? Ni vitu ambavyo tumewaelekeza makadhi, ndio kazi yao, hasa katika hizi darasa ambazo watazungumza. Na ni kwa kiasi gani anaweza akatumia. Kuna mambo mengi sana, lakini watakuja kueleza katika darasa hawa mashehe zetu ambao tumewapanga. Na hizi darasa, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, utakapokuwa unaziendesha basi washirikishe mashehe wa madrasa hawa kufikisha ujumbe hata kule kwa watoto. Naam. Na maimamu ambao wana kazi kubwa, ndio makhutaba wetu katika siku za Juma na ayadi na nini, hawa wapewe nafasi kubwa katika kulijua hili jambo kwa ajili ya kulifikisha kwa waumini. Umma wetu ni mkubwa sana. Ni kama nilivyosema siku moja nilizungumza, mimi na bahati mbaya bwana. Wakaniuliza ipi? Kila nikitaka kusema inabakia dakika 5. Kila nikitaka kusema ninakuwa na dakika 10 5. Walionitangulia wana saa moja. Sasa nani mufti? Mimi ndio natakiwa niseme sana. Lakini nakuwa napata tabu katika kueleza kwa sababu nachunga na wakati, nataka na sasa kwa sipati ile nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza. Ndio maana narudi kwamba wamenisemea. Imekuwa kama triangle. Nimalize kwamba jamani, Jengeni umoja na mshikamano. Tuendelee na swala letu la umoja na mshikamano. Tusivunje umoja wetu, tusiondoe mshikamano wetu, tuendelee kujenga umoja na mshikamano. Ndio silaha yetu peke yake itakayokuwa inatusaidia. Yule msemaji anasemaje? Asema mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Ni lini litafikiria jengo siku moja ukamilifu wake? Itakapokuwa wewe unalijenga jengo lile na mwenzako anavunja, analivunja. Yaani wewe unajenga kisha anatokea mtu mwingine anavunja, ili jengo litakamilika siku gani? Halitakamilika. Sisi tunatengeneza utaratibu wa kujenga hapa Uislamu. Wakitokea watu wengine wanavunja, maana yake ili jengo la Uislamu halitoweza kukamilika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anayevunja aache, aje aungane na huyu anayejenga ili hili jengo lipate kwenda mbele. Na haya tunafanya ni ibada. Haya tunafanya ibada. Ibada sio kuswali tu peke yake. Kuna ibada na ada. Ada ni yale mambo ya desturi ya kawaida ambayo mtu anafanya, ndio ada. Na ibada ni yale mambo ambayo yanafanywa ndani yake kuna nia. Kinachopambanua baina ya ada na ibada ni nia. Innamal a'malu. Sasa ile ndio inasababisha hata jambo la ada linakuwa ni ibada. Kwa mfano mambo ya kawaida tu, hata tuchukue kula, ni halali kula na nini, lakini unapotia nia kwamba mimi nakula nipate nguvu ili niweze kuwa maisha yangu yakae vizuri, uhai wangu uweze kwenda, uweze ukenda bila kula, lakini pia nipate nguvu ya kufanya ibada na nini na kulea wanangu na nini. Hii sasa sio ada tena, ni ibada, unapata thawabu. Kadhalika katika makulima, kadhalika katika kufuga, kadhalika kadhalika kadhalika. Ndio inavyokuwa tofauti ya ada na ibada. Sasa sisi hapa tu katika ibada, kwa sababu nia yetu ni kutaka kujenga Uislamu. Kwa maana hiyo tunapata thawabu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu kipande cha katikati amesema kwamba almautu fi ta'ati llahi khairun min alhayati fi ma'siyati llah, yani kufa katika kumtii Mungu ni bora kuliko uhai katika kumwasi Mungu. Yani wewe una uhai, kazi yako ni kumwasi Mungu tu, uhai hauna maana yote wala hauna thamani yoyote. Bora ya kifo ikawa wafa wewe kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutakuja kuzungumza na shehe hapa, tutakuja kuzungumza, mimi mwenyewe nitakuja kutoa semina maalum ambayo sasa hiyo nitaomba shekhe wetu wa mkoa na naibu chifu kadhi muweze kulikusanyia watu wote kata nzima zote za Dodoma nzima hii, na walimu wote, mashehe wote, na hata taasisi nyingine tuweze kukutana tuambiane mambo ambayo ni muhimu yaliyoko sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa adhakau al-istinai, artificial intelligence, akili bandia, ambayo kwamba siku hizi ndio ulimwengu unakwenda huko kwenye akili bandia. Kwa mfano, mimi nimekwenda katika mkutano wa mamufti Abu Dhabi, nimekwenda Cairo, Masri, nimekwenda Saudia, wanazungumza sana juu ya jambo hili. Tulikuwa tunazungumzia jambo hili. Uislamu utakuwa na nafasi gani katika zama za vitu kama hivyo, akili bandia? Uislamu unasemaje? Tutaweza kukabiliana vipi na vitu vya namna hiyo, vitu ambavyo havikuweko katika wakati wa kina Imamu Shafi'i, wakina Ahmad bin Hanbal, wakina Imamu Malik, wakina Imamu Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit al-Hanafi, ambaye wakati wa kufa kwake imeonekana katika sanda yake kumeandikwa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi. Nu'man bin Thabit hakupata hii ya wao mambo ya akili bandia. Kwanza akili hiyo kwamba kutakuwa na jambo hilo, wao walikuwa hawana. Zama zake zimefika. Tufanyaje katika Uislamu? Inahitajika ilmu. Ndio maana tukakazania swala la ilmu. Sasa tuanze huku kwenye mmomonyoko wa maadili, alafu tutafika huko tunako kwenda. Na mimi nimetunga kitabu cha mmomonyoko wa maadili katika mustawa wa kwamba kiweze kusomwa hata na mtu wa chini sana. Ndio tumeandika hicho na kimepitishwa na Wizara ya Elimu, Wizara ile ya nini ile imepitisha na imepatikana certificate ya kupitishwa na namba Baraza la Kiswahili vile vile kwa ajili ya kuangalia Kiswahili, wala Kiswahili vyetu vingine vya Kimnyanjani inakuwa ni taabu watu kuelewa. Kwa hiyo mambo yote yameshakuwa kamili, tunangojea kukizindua tu. Baadaye tutakuja kutangazia muweze kuhudhuria katika uzinduzi. Kinazungumzia masuala haya haya. Nadhani tumeelewana uzuri. Baada ya kuzungumza hivyo, nisisitize juu ya maelezo ambayo amezungumza Sheikh wa mkoa kwamba ni kweli tulipata scholarship 200 na tunatakiwa kila mwaka tupeleke 40. Hii ina maana tutapeleka watu kwa muda wa miaka mingapi? 5. Kila mwaka watu 40 vijana, lakini sio vijana kama ulivyosema, ni watu waliosoma, mashehe wanasomesha, wana misikiti, wana kila kitu, ndio tumewapeleka pale kwenda kusoma zaidi. Na jana nilikuwa nazungumza nao usiku, ambapo niambie mmeanza na nini? Wakaniambia bwana, hapa shekhe tumeanza kuhifadhisha kitabu kigumu sana. Nikamwambia mnionyesheni, unajua siku hizi ulimwengu umekuwa mdogo, unaonyeshwa tu. Wakanionyesha, nikaona zile beti ambazo zinahifadhishwa na nini na syllabus ile, mambo ya usulul fiqh, mambo ya nini, mambo ya al-madhahib al-arba'a, mambo ya nini, wasomee ilmu kweli kweli wanasomeshwa. Kwa hiyo nitie nguvu tena kama nilivyosema juzi juzi hapa kwenye kikao chetu au mkutano wetu kwamba vijana wetu muendelee kuhifadhi ili mwakani Mungu akipenda patoke watu hapa waende zao Moroko. Sisi tunahangaika katika mambo kama haya. Tupo leo, siku tukiwa hatupo hatumjui atakaye kuwepo kama atakuwa na silka kama hii. Sio rahisi. Kwa hiyo nyinyi kipindi hiki ni kipindi cha kuistighlalu fursa. Na msiache nafasi hii, nafasi BAKWATA imeweka wazi. Tunaendelea na masuala ya maendeleo. Haja yetu sisi ni maendeleo. Hata msikiti baadaye tutakuja kutaka upelekwe juu zaidi kama ghorofa 3 4. Hayo ni nini? Ni maendeleo. Na shekhe nikwambie mwenyekiti, katibu yuko wapi? Katibu kakimbia. Tunataka mtafute ardhi hapa kubwa kwa ajili ya makao makuu.
Takbir.
Kwa sababu kama shekhe hapa alijisifu akasema hapa ndio makao makuu, ni kweli, ni jambo halipingiki. Kila itakapokuwa lazima Dodoma ni makao makuu. Nimeeleweka. Sasa lazima BAKWATA iwe na maeneo ya makao makuu. Kwa hiyo tafuteni ardhi. Mimi ndio nasema hivi, tafuteni ardhi kubwa kabisa. Mambo ya kulipa achaneni nayo, yaihusu. Hii tafuteni ardhi, sisi tutafuta watu wa kulipia. Tuwe na mahali ambapo na sisi ni petu, hata kama sisi sote hapa hatupo, watakao kuja vijana wetu baadaye wataona wazee waliopita walikuwa wamefikiri fikra ya juu sana na wametuachia mirathi kubwa sana. Nadhani mnanielewa jamani. Hayo ndio wasia wangu. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtambue kazi aliyoifanya Shekhe wa almarhum aliyekufa wa wilaya ya Kongwa. Ni kazi kubwa sana. Tulikuwa naye katika baraza kwa miaka mingi na kafanya kazi kubwa sana. Kubwa kweli kweli, hatuwezi hata kuieleza, tutakuja kuieleza katika manakibu yake siku ambayo tutapanga hapa kuja kumfanyia dua kimkoa. Tutakuja inshallah, tutakuja tutaeleza alikuwa ni mtu gani, amefanya nini, kwa sababu wengi ni vijana. Alikuwa ananiambia Sheikh nani, Sheikh Ali jana, Sheikh wewe unasumbuka bwana, wanaofanya kazi hata katika serikali wengi ni watoto wetu. Tukazungumza na mmoja katika, alikuwa ni mbunge yule, alitununulia chakula pale chef, akasema nimezaliwa mwaka 81. Akasema salala. Mwaka 81 kwa watoto wetu hao. Sasa na vitu wangu mfuatana naye ndio mwaka wake. Kwa hiyo utakuta ndio hao hao, kwa hawaelewi ile mambo ya nyuma. Sasa hata katika BAKWATA viongozi tunaojaribu kuwasimika sasa hivi ni vijana, ili tuwakomaze, tuwafundishe upande wa vijana, upande wa kina mama, tuwafundishe watu, baadaye waje washike hizi nafasi. Tumeelewana masheikh wa wilaya? Nyinyi pia mwafundishe watu, msing'ang'anie tu. Hata mimi kule taifa nafundisha watu na ukaweka special. Ikitokea jambo lolote tuna mtu. Imeeleweka si mpaka hapo? Na nyinyi ikitokea jambo lolote kuwe na mtu. Weka vijana namna. Basi baada ya kuzungumza hayo, tumfanyeni ikhlasi tatu, tumpelekee shekhe wetu. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.